Leo katuletea goli la mama. Mama Samia ndio Pacome, Mama Samia ndio Mpanzu, Mama Samia. Kapishi, niombe tarehe 29, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, uchaguzi wa huru, haki na wa amani. Kila mwenye kiongozi wake na chama chake wanaruhusa kumchagua wanayemtaka. Lakini sisi CCM tuko milioni 13 kwenye nchi hii. Katika milioni 13 hao kila mmoja aje na watu wawili. Tunafanya uchaguzi kwa data, kwa science na kwa takwimu. Tukichangia kila mjumbe wa Chama cha Mapinduzi na washikaji wawili, Mama Samia anapata kura milioni 39 tarehe 29 mwaka huu. Twendeni tukamunge mkono Mama Samia, rais aliyelifungua taifa letu. Nchi yetu hii tulipata matatizo ya uchumi wakati wa COVID. Uchumi ulishuka mpaka asilimia 3.3. Leo Mama Samia amepandisha uchumi mpaka asilimia 6 na tunaelekea asilimia 7. Mama Samia kiongozi wa kwanza katika taifa letu kuweka ahadi za siku 100 za uongozi wake za kwanza. Ahadi yake ya kwanza, huduma bora za afya kwa Tanzania. Huyo ndio Samia. Maiti za wapendwa wetu zinazuiwa hospitali. Ametoa maelekezo maiti ziruhusiwe na deni lilipwe polepole na familia. Huyo ndio Samia. Mama Samia ametoa maelekezo huduma za afya kwa wanyonge zitolewe kwa vipimo vyote, MRI, dialysis, CT scan na kila kipimo, ili Watanzania wake wapite kifua mbele. Huyu ndio rais tunakwenda kumchagua, rais aliyekubali kutukanwa kwa niaba yenu, rais aliyekubali matusi kwa niaba yetu. Rais katulia, anawasamehe wote, anajua hawajui wanayoyatenda. Huyo ndio Mama Samia, anasimamia amani ya taifa. Mama Samia haongozi wa Kristo, haongozi Waislamu, haongozi wa pagani. Mama Samia anaongoza kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiyo alikuwa anakwenda. Huyo ndio Mama Samia. Tujitokeze, tusidharau uchaguzi, tusidharau uchaguzi. Tarehe 29 watu walioandikisha Tanzania takriban milioni 42 au 41. Wote tutoke tukamchague Rais Samia kwa kiongozi bora katika taifa letu. Nawashukuru wakazi wote wa jimbo hili, viongozi wote wa dini wa jimbo hili, taasisi zote za dini kwenye jimbo hili kwa ushirikiano mliotupa katika jimbo hili. Amani yetu imesimamiwa na Mwenyezi Mungu kwanza, mwingi wa rehema, mamlaka aliyoweka Mheshimiwa Mungu mwenyewe ni rais wetu Mama Samia.